Take us from there. Asante sana, Mheshimiwa.
Asante sana kanisa. God is good and all the time. Asante sana Your Excellency Deputy President na viongozi wote. You know when we go to the part now of members of Parliament, elected leaders, we tend to take a lot of time.
Lakini mkiangalia masaa imeenda sana, we are almost at 2:30.
And I think people are also tired.
Lakini mkiangalia masaa imeenda sana, we are almost at 2:30, tuwe wafupi sana kwa maneno.
Kwa hivyo ningeomba wakati tutapata nafasi, and I think people are also tired. Kwa hivyo ningeomba wakati tutapata nafasi tuwe wafupi sana kwa maneno.
Kwanza kabisa nataka kusema tumetumwa hapa ili tuje tukaribishe His Excellency the duly elected Deputy President of the Republic of Kenya.
Kwanza kabisa nataka kusema tumetumwa hapa ili tuje tukaribishe His Excellency Wala wengine sisi hapana tambua, kwa sababu katiba imetuonyesha mwelekeo ya kuchagua Deputy President, na tumetumwa hapa na the last Vice President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Amesema tuje hapa, tuje tukukaribishe Your Excellency na Madam Your Excellency, ili tuwe pamoja na tuje tufanye hii misa au hii kanisa, mambo ya kanisa pamoja. Now, I will give opportunity to members to quickly just say their names. Na sababu ya muda, kwanza kabisa ningeomba kama kuna MCAs wale wako hapa, tafadhali mahali uliko usimame. MCAs. Na ningeomba the majority leader wa Machakos County Assembly aje hapa mbele tafadhali. MCAs. Na hapa tunasema ni nekenduto, tio huo? Tunaenda haraka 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 ili tuweze kumaliza kwa sababu masaa imeenda sana. Hao wengine nasikia senator anawasema muje hapa mbele muonekane. So karibu sana, on behalf of the MCAs usalimiane.
Thank you sana, Mheshimiwa Mbui. Your Excellency, the People's Deputy President, Your Excellency, Madam Dorcas, Bishop wetu.